Mwezi wa nane mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia nabii Zakaria mwana wa Berekia, akaseme na taifa lile la Israeli, watubu na waache njia za baba zao Israeli.
Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, mrudieni Bwana, mziache njia zenu mbovu, matendo yenu maovu muyache, asema Bwana. Mrudieni Bwana, mziache njia zenu mbovu, matendo yenu maovu muyache, asema Bwana. Wewe na mimi ni taifa teule la Mungu, basi tafuta ni wapi ulipopoteza, tena ukishike kile ulicho nacho, adui asikunyang'anye. Njia zako, matendo yako yafanane na Mungu, tabia zako, mwenendo wako ufanane na Mungu. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, mrudieni Bwana, mziache njia zenu mbovu, matendo yenu maovu muyache, asema Bwana. Mrudieni Bwana, mziache njia zenu mbovu, matendo yenu maovu muyache, asema Bwana. Hakuna tuzo ya uovu zaidi ya kifo cha aibu, maana mshahara wa dhambi ni mauti, malipo yake ni jehanamu ya moto.
Hakuna tuzo,
Hakuna tuzo ya dhambi
zaidi ya kifo,
zaidi ya kifo, kifo cha aibu.
Maana umeibiwa wewe na shetani wewe, umeibiwa wewe na shetani, ikabidhi
Na shetani wewe, na shetani wewe, maisha yako kwa Mungu,
atarudisha vitu vyote
ulivyoibiwa wewe,
na shetani wewe,
vitarejeshwa tena.
Atarejesha Bwana mara mbili
Mimi mfinyanzi nafinyanga vilivyoharibiwa tena
vitu wewe, arudisha vitu wewe vilivyochukuliwa na kuliwa matumatu na palale.
vilivyochukuliwa Vinarudishwa.
Nasema mpokee Yesu, mpokee wewe, nasema mpokee, arudishe ulivyoibiwa we.
Sisi nasi tumesimama kama Zakaria mbele ya taifa la Mungu, mbele Wateule wa Mungu, kukwambia uache njia mbovu, ushike sheria zake Mungu, hata kama dhambi zako ziwe nyekundu, yeye atazisafisha zitang'ara tena kama theluji. Usiogope
Ukikabidhi
maisha yako kwa Mungu,
atarudisha vitu vyote
ulivyoibiwa wewe,
na shetani wewe
vitarejeshwa tena.
Atarejesha Bwana, maana mimi
Mimi mfinyanzi nafinyanga vilivyoharibiwa tena narudisha
vitu wewe arudisha vitu wewe vilivyochukuliwa na kuliwa matumatu na palale.
vilivyochukuliwa